Kila wakati unapoingia kuomba hauko peke yako. Kabla haujaanza kuomba kuna ambao tayari wanakuombea. Kwa mujibu wa maandiko, Bwana Yesu anaishi, anadumu siku zote akituombea. Whether wewe unaomba au hauombi, yeye anakuombea. Maana yake ni kusema unapoingia kwenye maombi, unaingia kuombea maisha yako ambayo tayari Bwana anayaombea. Maana yake unaingia kwenye partnership na yeye. Unakuwa sio wewe peke yako tena unayeombea maisha yako, inakuwa ni wewe pamoja na Bwana Yesu mkiombea maisha yako. Lakini sio wawili tu, maandiko yanasema Roho Mtakatifu naye hutusaidia udhaifu wetu. Tunapoingia kuomba, anatusaidia kuomba kama yalivyo mapenzi ya Baba. So tunapoingia kuomba ni sisi tukisaidiwa na Roho Mtakatifu, tukiungana pamoja na Kristo kuomba kwa Baba. Hii akili kidogo tu ikiingia ndani yako, unaanza kugundua maombi hayawezi tena kuwa kumshawishi Mungu akusikie, kwa sababu hauombi peke yako. Unaomba na Mungu Mwana na unaomba na Mungu Roho Mtakatifu kwa Mungu Baba. Na kama Mungu asivyoweza kumzuia Mungu Mwana na kuto kumjibu Mungu Roho Mtakatifu, hata kuzuia kukujibu wewe, kwa sababu unapoomba hauko peke yako. It gets even more deeper ukijua nini wanachoomba, kwa sababu kama Kristo anaomba, ni vizuri ujue yeye akiomba anakuombea nini, ili na wewe ukianza kuomba uongee lugha ile ile ambayo na yeye anaiongea. Na sasa sio kazi kujua ambacho anakuombea. Maandiko yanasema kinachompa yeye furaha ni kuona matokeo ya kazi ya msalaba yakiwa halisi kwenye maisha ya watu wake. Hiyo Isaya 53 mstari wa 11. Maanake Kristo akiwa anaomba kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya wana wa Mungu, anaomba kile kilichompeleka pale msalabani kiwe halisi kwenye maisha yao. Alienda pale ili kuishinda dhambi. Kwa anaomba kwamba wote wanaomwamini yeye wawe na nguvu juu ya dhambi. Ndio maana Mtume Paulo anakuja kwenye Warumi sura ya 6 anasema wala dhambi haitawatawala tena. Kwa hayo ndio maombi ya Kristo anayoomba kuhusu eneo la dhambi. Kuhusu eneo la afya anasema hivi, kwa kupigwa kwao, kwa kupigwa kwangu wao waliponywa. Kwa maombi ya Kristo ni kuona kwamba kila alichokinunua pale msalabani kwa damu yake kinakuwa halisi kwenye maisha ya watu wake. So tunaweza kusema kila wakati Kristo anapoomba mbele za Baba kwa ajili ya watoto wa Mungu, anaomba akiurejea msalaba, akiangalia kazi ya msalaba, kwamba kwa sababu nilifanya hivi kwa ajili yao pale msalabani, Baba ninaomba iwe hivi kwenye maisha yao. Ana intercede mbele za Baba, anaomba mbele za Baba kwa ajili ya wanae kwa kuangalia kazi ya msalaba ambayo alifanya. Kwa wewe sasa unapoingia kwenye maombi pia unaanza kuomba kwa kurejea msalaba, kwamba kwa kuwa Kristo alifanya hivi, matokeo kwenye maisha yangu yanapaswa kuwa hivi. Kwamba kwa kuwa yeye alipigwa na akachukua gharama ya magonjwa yangu, kwenye mwili wangu kunapaswa kuwa na uzima. Kwa kuwa yeye aliuchukua umaskini ambao haukuwa wa kwake, aliuchukua umaskini wangu, kwenye maisha yangu kunapaswa kuwa na utajiri na utele. Unafanya maombi kwa kurejea kazi ya msalaba. If you're with me, say amen. So Kristo anafanya maombi kwa kurejea msalaba, wewe pia unafanya maombi kwa kurejea msalaba. Kwa unapotoa maneno yako inasikika lugha moja mbele ya Baba ambayo hiyo anaiongea Mwana, unaiongea wewe, anaiongea na Roho Mtakatifu. Na I want you to know, hata tukiwa tunanena kwa lugha, japo akili yetu haielewi tunachoongea ni kitu gani, lakini nataka uwe na uhakika tunachoongea ni kazi kamilifu ya msalaba kuwa halisi kwenye maisha yetu. Kwa sababu Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu hawawezi kukinzana wakiwa wanaongea mbele za Mungu Baba. So they are speaking the same language. Ndio maana wewe sasa hutakiwi kuja kwenye hii question hapa katikati alafu uanze kuongea lugha ambayo ni tofauti na ambayo Mwana anaiongea, tofauti na ambayo Roho anaiongea. Ndio maana unabakiziwa lugha mbili tu za kuziongea wakati wa maombi. Lugha ya kwanza ni kile kilichoandikwa kwenye neno la Mungu, kwa sababu hiyo ndio lugha ya Mungu. Lugha ya pili ni kunena kwa lugha, kwa sababu unachoongea ni lugha ya Roho Mtakatifu. If you're getting me, say amen.